Ile uzoefu ambao wanausema maeneo ya mjini na ng'ambo, tayari kutoa heshima za mwisho kwa mgeni rasmi wa mchezo huu.
Abdallah Rejea Sale jezi nambari 27, Abdallah Mudathir, Jamali Abdul na Alsafa Hassan.
Mashabiki wa Taifa, sura za Jang'ombe Jang'ombe hizi,
Abdullah Juma ni kocha wa magolikipa. Golikipa ni Nasor Abdallah Nasor ambaye ni team K Mwinyi amevalia jezi nambari 10.
wachezaji ambao wamekatwa mabega kwa timu zote mbili. Fourth official kikosi cha Taifa ya Jang'ombe kikiwa fuli mkoko.
Grayson Gerard Gwanala Gato amevalia jezi namba 17.
Unamwona Saleh Ahmed Kitulo, Ahmed Mohamed Kashu.
Adam Ibrahim Abdallah amevalia jezi na Eliasa Suleiman Mohamed amevalia jezi nambari 3.
Kwa upande wa kikosi cha KMKM mabaharia hawa wanaongozwa vyema kabisa na mlinda mlango Nasr Abdallah Nasr, mbao ndefu Mudathir Khamis Mohamed.
Wachezaji wa akiba kwa upande wa KMKM, Mudathir Hamis Mohamed, Abdurrahman Samir Yahya Said, Hadi Shabani Mbaruk, Mundrik Muhidi Abdallah, Musa Ali Mbaruk na Abdurrahim za kipindi cha kwanza za mtanange huu wa Mapinduzi Cup, ikiwa ni mechi ya tatu kwa siku ya leo.
Dua ya pamoja umekuwa kama ni utamaduni huu kwa upande wa timu kutoka katika visiwa vya Unguja na Pemba, ipo wakaitwa kikosi cha kuzoa magendo Soni Zanzibar. Moja kwa moja mchezo umesharuhusiwa kuanza, mchezo kati ya timu ya Taifa na KMKM. Mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tutakuwa pamoja mwanzo hadi mwisho wa mchezo huu. Safirisha mpira mrefu, nafasi Optatus Justin Lupe, kabla na mlango bado, babatu ile chinga, punguza kama vizuri kabisa Ahmed kwenda kulala ile, naenda kwa ulinzi ule maridhawa kabisa. Dafanini Shabani na Kheri Makame weka mpira ule pale, Ali katikati nyakamila mlango kwa uzuri kabisa. Nasr Abdullah Nasr kuweza kushiriki na kombe la Mapinduzi, weka kule Lusha Opta topasa fyongo hapa Ali Makelele babatiza ile Ahmed Beto bado piga ile mpira kwa wepesi kwa ile mlango Nasr Abdullah Nasr, wacha mpira kwa Bakari Richard, Adil Sultan Zochebe Shabani sasa naangalia Shaban toka mpira nje, alijaribu kujikunjua, cheza ndani kule, ondosha Ahmed Ali, piga mabui kwa jepesi, ulikuwa mpira kuunganishwa ile pale ambao aliunganisha Ahmed Isaka Beto, weka mpira kwa fundi wa mpira Gerson Gerard, Metima mate kulia, amefukia kushoto, amekubali, toa pasi nzuri kabisa, naangalia bado, punguza, makataliwa katika njia na Juma Lau. Zamu yake sasa, zamu ya timu ya Taifa, watafanya nini? Jaribu kumpindua pindua Isaka, amekataa katika njia, amesha kufanya makosa tu, mwamuzi anamwambia weka mpira chini. Mambo hadi sasa hivi ni bila bila kwa timu zote mbili, 0-0. Adam weka mpira pale kwa Optatus Justin, weka mpira akiwa unakuwa mkubwa. Juma Lau anasoma soma tu nambari, amekubali kupinduliwa, amepinduka. Stefani weka mpira pale kwa Mwenyaji Ngwali, Jenda Pajaro kule, chinga na tupa mpira ule kama vile ameshoka mapacha. Adil Sultan, nafasi nzuri kabisa, penyezo nafasi, peka pasi ile, Ali ana teleza nafasi nzuri kweli kweli, amepata timu ya Taifa, labda ni ile kutapatapa mithili ya samaki alitolewa katika bahari ni kwenda kuteleza. Angalia hiyo nafasi ilikuwa nzuri kabisa, nafasi ya wazi timu ya Taifa alitengeneza. Mashabiki wa timu ya Taifa ya Jang'ombe hawa wamekuja kuwasindikiza. Namuona mtoto wa mzee Kupela Mwenyeji Ngwali, weka pasi ile, Adam weka mpira mzuri kwa Elias, mzuri Mohamed, ni Elias Suleiman Mohamed
Dakika ya 34 KMKM wanapata goli la uongozi likifungwa na Octatus Justin Lupemenya, jezi namba 13.
anamwambia moto haulambwi. Nimekuwa nafasi nzuri kabisa, akaangalia wape zeke hesabu, mlinda mlango alijaribu kujishangaa shangaa tu. Elias kaweka mpira moja kwa moja katika kimia, wanatangulia mabaharia wa timu ya KMKM.
Lakini pia tumemuona akiomba radhi, hatujajua nini anamaanisha hapa.
Pasi nzuri kabisa, kazi tamu imefanywa na Abdurahman Othman Chinga kumwekea katika njia Elias Suleiman, namwambia mimi nakuletea moto, piga tena kichwa.
KMKM 1, Taifa ya Jang'ombe bado hawajapata kitu.
Bakari Richard amekuwa akifanya makosa. Yasir Masud mara ya pili hii katika eneo lao la hatari anafanya makosa miongoni mwa wachezaji hawa. Haya, Mwijaji Ngwale anapiga mkwaju wa adhabu le na kamila mlango kwa uzuri kabisa, pangua Juma Lau Kwa katika njia kule Yasir tazama kule Yasir Masud, Yasir Masud, jina mdogo kweli kweli, nilitoka mapema tu kukusimulia hapa. Nafasi nzuri kabisa aliwekewa na Ali Makelele, kamwangalia mlinda mlango, kapiga shuti ambalo limenyoka moja kwa moja ndani ya wavu mithili ya kombora lile.
Taifa ya Jang'ombe wakombozi wa ng'ambo wanapata goli la kusawazisha likifungwa na Yasir Masud, jezi nambari 10.
Namwambia mlinda mlango Nasor Abdallah Nasor, nafahamu vizuri tu kwamba wewe ni mwanajeshi, lakini kombora hili hutaweza kulizuia, na ameshindwa kulizuia.
Taifa 1, KMKM 1.
1-1, Taifa Jang'ombe 1, kikosi cha kuzuia magendo Zanzibar 1. Mashabiki wa timu ya taifa, namwona Modi Modi, namwona hapa Agogo amevalia jezi ya timu ya Liverpool. Piga mpira mrefu kwa Mwinyi Haji Ngwali, auacha mpira ule moja tu ndani ya box, ameshaingia Opta, amempunguza mtu, mwamuzi anafunika, anafunika, anasema ni tuta la wazi hili kipindi hiki cha kwanza. Angalia hiyo, alikwenda kufanya makosa Mohamed Ali Alei, makosa ya wazi kabisa. Nadhani mwamuzi Rashid Farhan atafanya nini? Atafunika tu. Amekuwa na macho mazuri kweli kweli. Mwamuzi amesharuhusu 2 3. Abdurrahman Uthman Chinga, Abdurrahman Uthman Chinga nakwenda kuwanyamazisha mashabiki wa timu ya Taifa Jang'ombe. Na Jang'ombe akae chini, angalia makosa yaliyofanywa na Mohamed Ali Kilei. Abdurrahman Uthman Chinga akaweka mpira kule ambapo kuku anataga mayai, mlinda mlango akashindwa kwenda kupangua mpira ule pale. Mkwaju wa dhamu mtamu kweli kweli. Na nusu ya kwanza ya mchezo huu inakamilika.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika.
KMK Ng'ombe.
Hesabu za timu ya KMKM ziko vizuri, ziko sawa sawa.
Endelee kutambua wadhamini mbalimbali wa michuano hii ya Mapinduzi Cup kwa mwaka huu 2020.
Taifa ya Jang'ombe wakiwa nyuma kwa mabao mawili, mabao ya KMKM yakifungwa na Elias Mohamed dakika ya 34. Wewe tu kubakia hapo hapo kuangalia mbabe hadi sasa hivi ni timu ya Azam FC ambao wameshalichukua kombe hili kwa mara 5. Naam, kipindi cha pili cha mchezo huu kinaruhusiwa. Basi tuangalie dakika 45 hizi mambo yatakavyokwenda. Pasi kwa Ali Makelele. Ameshika vizuri Bebaka, amepokonya mpira ule pale, anayeshingiana na box sasa. Ali Makelele mwekea Shaban katika njia, anaondosha juu juu. Ahmed Isaka Beto. Musa anaangalia. Badili mpira na uswitch kwa Mwenyaji Ngwali. Pembeni pembeni huku. Jaza Majara kule. Anaambiwa Abdurrahman Uthman Chinga. Dakika ya 56, KMKM 2 Taifa 1. Ambuka Matamo, Opta, Opta anapiga shule kila kwa fiongo na ali anatoka nje. Na mabadiliko kwa upande wa timu hii ya Taifa, natoka Ali Makelele, nafasi yake inachukuliwa na Mudathiri Abdallah. Vile vile natoka Bakari
Taifa wamefanya mabadiliko, ametoka Ali Makelele jezi nambari 11 na nafasi.
Baraka Richard, nafasi yake inachukuliwa na Azakir bin Baruk. Namwona rais wa shirikisho la mpira wa miguu Abdul Latif Kubali kula nyasi. Grayson Gerard kwenye mfereji za maji kule inaonyesha juu juu. Sasa pia haraka haraka kwa Ahmed Isaka Beto, naangalia jaza maji kule, maji yanakuwa marefu juu juu mjini na ng'ambo. Fanya kazi vizuri kwa kweli, ikiwa ile Optatus Lupe Lupe piga mpira juu juu. Mudathir Abdallah, mabadiliko kwa upande wa timu hii ya KMKM,
KMKM wanafanya mabadiliko, anatoka mchezaji mwenye jezi nambari 10 Isaka Saidi Mwinyi na nafasi yake inachukuliwa na Sami Yahya Said jezi namba 10.
anatoka Isaac Said Mwinyi, nafasi yake inachukuliwa na Samir Yahya. Khalid Shaban Baruk Adam funda mpira amekuwa na Kiwango kizuri pia. Mdundiko huu upande wa timu hii ya Taifa leo tunamkosa Tula Tula, ndio ambaye anakuwa anaongoza mdundiko huu.
Kuliwa Abdul Hamid Hamad Abdallah, jezi nambari 7.
Ingizo jipya kwa upande wa timu hii ya KMKM kutoka Shaban Haji.
Taifa wanafanya mabadiliko
Christian Gerard bado amempunguza mtu ndani kukajitangulizia, eka nafasi nzuri kule, Saleh Ahmed Rashid Farhan Web napiga kipenga kuashiria kumalizika kwa nusu ya pili.
dakika 90 za mchezo hiwa.
Ndio ambaye anakwenda kupokea zawadi kutokea kwa wawakilishi hawa wa NIC Insurance, shirika la bima hili. Na dakika 90 za mchezo huu zimemalizika. Takwimu za mchezo huu, shot on target, mashuti ambayo amelenga lango timu ya KMKM wakiwa na mashuti ambayo ni 6, huku timu ya Taifa wakiwa na mashuti 4 tu ambayo amelenga lango.